Yes, karibu tena katika Bongo Fresh TV, na hii hapa ni bonge la stori lako ya Usiku Mzuri sehemu ya 7. Unachotakiwa kujua tu kwamba stori hii unaipata katika channel ya Bongo Fresh TV. Wewe unachotakiwa ni kusubscribe tu mtu wangu, uendelee kupata bonge la stori hili la Usiku Mzuri. Na hii hapa ni sehemu ya 7 Bongo Fresh TV. Hakikisha umesubscribe hapo, kuna stori nzuri tu za kusisimua, za kukufurahisha, za kukuongeza moyo na kukuinua na kukupa changamoto na kukutatua vile vile changamoto zako zingine za aina mbalimbali. Hebu tuendelee katika stori ya Usiku Mzuri. Inahusiana na mapenzi ya Daudi na Tausi, watu waliokuwa wanapendana kwelikweli kwa dhati. Pale Tausi alipokuwa amemvuta kichakani Daudi, ambaye Daudi kipenzie alikuwa amepoteza fahamu kwa muda baada ya kudondoka kutoka kwenye mti mrefu mpaka chini. Japokuwa na yeye mwenyewe Tausi alidondoka katika mti ule, lakini ni kwamba yeye alikuwa na afadhali, alijaribu kumpepea kipenzi chake yule, lakini mwisho wa siku hakuonekana kurudi katika hali yake ya kawaida. Lakini akiwa na tafakari afanye njia gani zingine muhimu zaidi, ndipo alisikia kama kuna kichaka kinatikisika hivi, kwa maana ya kama wanyama wanarudi. Ukumbuke awali katika mti ule waliodondokea palikuwa kuna simba wengi, na walikimbia tu baada ya kishindo cha Tausi na Daudi kudondoka chini. Kwa hiyo Tausi wazo lake kichwani likasema kwamba wanarudi sasa wale simba. Akajifikiria tutapona kweli? Akawaza afanye kitu gani ili waokoke wakimbie mahali pale. Ndipo akiwa na tafakari hayo akamwona swala akapita mahali pale, akaona I say, ila Mungu ni mwema. Ndipo moyo wake ukatulia, na wakati ule ule Daudi akashtuka, akaamka, ni kama mtu aliyekuwa ametoka usingizini hivi, akaangaza huku na kule, lakini ghafla akaonekana kama ni mtu ambaye amerudisha fahamu ya kukumbuka kwamba ni nini, tukio gani ambalo lilitokea nyuma. Akamwangalia kipenzi chake, akamwambia Tausi, mpenzi, umepona? Tausi akamwangalia, akatoa chozi, akamwambia kipenzi, nikuulize wewe, maana muda mwingi ulikuwa umepoteza fahamu na nilikuwa nafanya kila jitihada hapa za kuhakikisha unarudi kwenye afya yako. Daudi akasema kwa kweli naona niko mzima, ila nahisi tu kama mgongo unaniuma. Akamwambia pole kipenzi, ulidondoka katika mti ambao tulikuwa wote juu tumelala jana, lakini katika yote naamini Mungu mwema atatusaidia tutoke katika giza hili nene sana. Ndipo wakaamua kunyanyuka ili kuondoka mahali pale, maana ni eneo ambalo kwamba bado usalama wake ulikuwa hauonekani katika msitu ule mkubwa. Wakaamua kutafuta njia kuondoka katika msitu ule mnene, lakini mwisho wa siku wakaikuta barabara ambao Tausi alimkuta Daudi akiwa amezingirwa na chatu awali. Walipoiona ile barabara walifurahi mioyoni mwao, lakini Daudi alifurahi zaidi kuona sasa afueni inakuja. Ndipo Daudi akamwambia, kipenzi Tausi, tusitembee katikati ya barabara hii, hebu twende tukate upande wa pili wa msitu. Ndipo akapita katikati ya msitu, lakini upande wa pili wa barabara. Walipotembea kama dakika 30 mbele, wakaja wakakutana na nyika tupu, kwa maana ya nyasi fupi fupi, na ambao ulikuwa unaweza ukaona mbali sana, tambalale kwa mbali sana, lakini ukiangalia mbele unaona majumba yapo kwa mbali sana kama kilomita 10 mbele. Walipoona hali kama ile, wakakaa kwenye mwamba mkubwa. Tumaini lao likawa limerudi ndani ya mioyo yao. Hakika watu hao walikuwa ni watu wanaopendana, watu ambao wanapendana sana. Ukiwaona wawili unajua kabisa mapenzi yamejaa ndani ya mioyo yao, mapenzi yasiyofichika. Kila mtu alikuwa anaonesha zaidi jinsi gani anavyompenda mwenzie, na hasa Tausi katika changamoto zote za msitu, lakini alijikaza na akawa mjasiri. Yoyote ni kwa sababu alionyesha kwamba anampenda kipenzi wake Daudi. Mapenzi yao ya dhati sasa yalikuwa yanaanza kama kukua upya. Yalikuwa yanaanza kama kuchipuka upya baada ya kuona kwamba mji unaanza kuonekana. Wakaamini yale ndio makazi yetu mapya ambayo tunaenda kuishi, tukapate kuoneshana mapenzi yetu ya dhati ambayo Mungu alituumbia tangu awali. Wakati ule wakiwa wamekaa kwenye jiwe lile, Tausi akiwa amejiegemeza kwenye kifua cha Daudi na Daudi akiwa amemlaza mpenzi wake mabegani kwake na karibu na kifua chake, huku akishikashika nywele zake. Akamwambia Daudi, mpenzi, Vile ninakupenda sijawahi kuona kitu chochote katika maisha yangu ninavyokupenda kwa design hii. Vile ninakupenda sikujali hatari ya aina yoyote ambayo inaweza ikanikuta mbele ya maisha yangu. Daudi akamwambia, kwa kweli hata mimi nimeona umenitia ujasiri. Si kwamba nilikuwa ninakupenda, ninakupenda kwa dhati, ila nilikuwa ninafikiria jinsi gani nitakupata, na sikuwa tayari kuharibu masomo yako, lakini wewe umekuwa tayari kupoteza hata elimu yako kwa ajili yangu kipenzi. Ni jinsi gani kwamba umeonyesha unavyonihitaji na mapenzi yako yamekuwa na nguvu zaidi hata ya hali ya kawaida, zaidi ya hata uhalisia. Ninaomba, ninakuahidi nitakupenda milele, hakika nitakupenda milele, nitakuwa na wewe, sitakuwa na mtu mwingine wa aina yoyote. Ilikuwa ni eneo lao zuri zaidi kama la kupeana ahadi, kwa sababu ni mahali ambapo kajua kazuri. Ukumbuke ilikuwa ni asubuhi, kalikuwa kanaangaza mahali pale, kajua kale kalikuwa ni kazuri kweli kweli, na kama kalikuwa kanaleta nuru mpya katikati ya mapenzi yao. Wakiwa wanazungumza hayo, ghafla bin vu, Tausi na Daudi wanashikwa mkono. Kugeuka nyuma, anakutana na kundi lile la Kabogo ambaye ni kaka yake, wakawakamata. Afadhali mliona mmepona sasa, safari yenu imekwisha. Tausi akakabidhiwa kwa kijana mmoja na kundi lile la watu 19 wakaondoka na Daudi. Wakatembea kama upande wa dakika 10 hivi, Tausi akiwa anapiga mayowe wamwachie mpenzi wake, lakini Kabogo akamwambia hii ndio imekwisha hivi, huyu ninaenda kumuulia, afu habari ya mimi na wewe tutamalizana nyumbani. Yule Tausi akabaki pale akiwa analia sana, lakini Kabogo na kundi la watu lile wale 18 wakaondoka na Daudi wakiwa wamefunga kamba mikononi na miguuni, wakaenda wakamlaza mbele kule, wakamweka kwenye mwamba. Ilikuwa ni eneo la mbali sana, lakini Tausi alikuwa anayaona yale matukio. Kabogo akachukua panga akanyoosha juu akihitaji kumuua. Nini kitaendelea? Hebu fuatilia mkasa huu katika sehemu ya 7.